Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mulipo, na wasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwamegea yale ambayo yametendeka katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wacha tu niendelee kuwapea shukrani kwa ile support ambayo mnaendelea kutupea, haswa ya kuweza kupiga subscription na wengine kuendelea kutununulia credit ya bila ya nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Hichi ndicho kituo ambacho huwa tunazungumza kwa lugha ambayo inaeleweka na Wakenya wote, lugha ya Kiswahili. Ladies and gentlemen, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa anatafuta kura, aliweza kuwaambia Wakenya kwamba one of his big agenda ni kuweza kucreate job opportunity kuelekea kwa vijana pamoja na Wakenya ambao wako hapa nchini, ili mradi tuweze kufukuza umaskini kutoka kwa taifa letu. Nimedanganya? Aliweza kuambia kwamba mkinipea kura mimi nitaweza kuunda ajira zaidi ya milioni 2 ili wale vijana ambao wameweza kufuzu kutoka vyuo vikuu, wengine college, wengine TVETs, wasikae pale nyumbani waendelee kurandaranda, because unaelewa kwamba an idle mind huwa inakupeleka pabaya. Maybe uweze kuingilia kukunywa pombe ama uweze kuingia kwa wizi. Kwa hivyo akasema kwamba ataunda ajira. Mpaka sasa hivi ajira hizo hatujaweza kuziona. Habari ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya, ladies and gentlemen, na zimeweza kutolewa hii leo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka, yani tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2024 ni kwamba, ladies and gentlemen, kampuni kutoka upande wa Canada imeweza kuamua kufunga services zao, kufunga huduma zao kutoka hapa nchini, katika kitendo ambacho kitakuja kufanya maelfu ya Wakenya kupoteza ajira. Jinsi ambavyo unaona hapo, sidanganyi. Hizo habari ziliweza kutolewa hii leo Jumatatu tarehe 3 Januari, yani Juni. Hey, narudisha siku nyuma 2024. Jinsi ambavyo unaona hapo zikasema kwamba Kenyans to lose jobs as Canadian manufacturer shut down Mombasa operations. So kampuni hii ya Canada ilikuwa inafanya kazi upande wa Mombasa. Wameweza kuamua kufunga ajira, kufunga huduma zao hapa nchini, katika kitendo ambacho kitakuja kufanya Wakenya kupoteza ajira. Na ukiweza kukumbuka, serikali ilisema kwamba wataunda ajira. Sasa wataunda ajira gani kipindi ambapo makampuni yanazidi kufunga kutoka nchini? Ladies and gentlemen, habari hizi za kampuni hii kuweza kufunga huduma zao hapa nchini sio nzuri kwa Wakenya, haswa ukiweza kulinganisha na jinsi ambavyo uchumi ulipo. Uchumi sio mzuri. Wakenya wanalala njaa because hawana kazi. Sasa wale ambao wataenda kupoteza ajira kutoka kwa ile kampuni watarudi hapa nje, watoto wanawategemea waweze kutafuta pesa kutoka kwa ile kampuni, wawanunulie sare, wawanunulie chakula, wawalipie karo. Wale ambao wataenda kupoteza ajira hizo, ladies and gentlemen, familia yao itateseka. Na habari hizi za kampuni hii ya Canada kuweza kufunga services zao kutoka hapa nchini zinakuja kipindi ambapo Rais Ruto amekuwa akipita kote nchini, hata baada ya kuweza kuchaguliwa, hata baada ya kuweza kuingia afisini kwa zaidi ya miaka 2, amekuwa akipita kote nchini na kuweza kuwaambia Wakenya kwamba haja yake kubwa ni kuenda Marekani, kuenda Saudi Arabia, kuenda Korea, kuenda upande wa Germany, kuweza kuwatafutia vijana kazi za online digital platforms, pamoja na wengine aweze kuwatafutia export of labor. Like now, ladies and gentlemen, rais wetu yuko upande wa South Korea.
Mahala ambapo aliweza kuambia Wakenya kwamba ameenda kuwatafutia vijana karibu 5,000, 6,000 hapo hivi 10,000 ajira. Sasa anaenda kutafuta ajira kipindi ambapo nyumbani kwake peke yake kuna waka, makampuni yanaendelea kufunga. Hata hizo ajira zenye anatafuta hatuoni. Tangia alipoweza kuanza kusema kwamba anatafuta ajira last year, hatujaiona hizo ajira.
Na vile vile tumekubaliana ya kwamba tukienda kule bado tutapanua mambo yetu ya kilimo na mambo yetu ya ajira. Tumekamilisha, wakati nilikutana na rais tulianza kupanga mambo ya export ya vijana wetu wapate ajira kule Korea. So tunaenda kuweka sahihi ndio vijana 5,000, 6,000, 10,000 waende wafanye kazi, watuletee madola, tujenge Kenya. So hiyo ndio kazi mimi naendea. So si mnakubali ni ya muhimu? So niende ama nilale? Haya, asante, mmenirelease. Nilikuwa lazima ni explain ndio msione huyu mtu mbona tulimchunga na tulikuwa na mkataba tukimchunga anakaa.
But ladies and gentlemen, what are the reasons behind that has prompted this Canadian company to shut down its services in Kenya? Ni sababu gani ambazo zimeweza kuchochea kampuni hii kutoka upande wa Canada kuamua kufunga huduma zao kutoka upande wa Mombasa, kitu ambacho kitakuja kuwafanya maelfu ya Wakenya kupoteza ajira? Katika kanda hii tunataka tuweze kuona ni kitu gani hichi ambacho serikali ya Mheshimiwa Ruto wameweza kufanya. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu. Endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1, 2, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2 au 3. Kishafanya hivyo, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Bila kupoteza wakati, niruhusu ni kuelezee yale ambayo ama zile sababu ambazo zimeweza kuchangia kampuni hii kuamua kufunga huduma zao kutoka hapa nchini. Lakini kabla ya hapo, tafadhali si utuambie tu eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tujulishe mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, ningeomba uweze kutueleza taifa ambalo ulipo. Sababu ya kwanza, niko na sababu mbili. Sababu ya kwanza, ladies and gentlemen, it's because of harsh punitive taxes stroke punitive policies set by Kenya Kwanza regime headed by President Ruto. Ushuru mkubwa ambao serikali hii iliamua kutoza makampuni uliweza kuchangia kampuni hii kutoka upande wa Canada kuweza kuamua kufunga huduma zao kwa kile ambacho wameweza kusema kwamba they are not making profit. Kwa sababu hata wewe ukifungua kaduka kako kadogo, kitu ambacho unataka ni uweze kuunda faida. Sasa hebu niambie, mwezi huu ukauza bidhaa zako kwa duka hamna faida, mwezi ujao hamna faida, utaendelea? Utafunga? Because katika habari hizi ambazo ziliweza kutolewa kutokana na kampuni hii kufunga huduma zake, waliweza kusema hivi: a Canadian company operating in Mombasa has announced that it is closing part of its operations following harsh tax conditions. Ni kitu gani ambacho nimeweza kukueleza? The firm is the hub for East Africa operation of the overseas packaging manufacturers of corrugated cartons and paper sacks. So because of punitive harsh policies that has been set by Kenya Kwanza regime, kampuni hii imesema kwamba ni heri tu tufunge kampuni hii kutoka hapa nchini, tuende tutafute mahala kwingine, mahala ambapo kuna tax ambayo inatufavor. Sasa basi, kampuni hii inaendelea ama kampuni hii imeweza kufunga ajira zao, kitu ambacho kitafanya Wakenya wengi wenye hawana kazi waendelee kukaa nje.
Na serikali inaendelea kuwadanganya kwamba tutawatafutia ajira za online digital, tutawatafutia ajira za export of labor, lakini ambazo hawajaweza kutafuta. Sasa basi, si Wakenya wataenda kuteseka tena zaidi, ladies and gentlemen? That is reason number one as to why this company decided to shut down its operations in Kenya. Reason number two, ladies and gentlemen, it's because of increased cost of doing businesses. Yaani wanatueleza kwamba wamekuwa wakifanya ama wakitumia pesa nyingi ili kuweza kuhakikisha kwamba biashara zao zinafanya nini? Zinaendelea. Just imagine, ladies and gentlemen, hebu niambie, umefungua duka yako, tuseme for example ni ya mikate. Ile mikate ambayo umeweza kufungua unauza, sio wewe unaoka. Unaona? Kampuni inaoka, wewe inakuletea kama retailer, unauzia consumers. Unapata kwamba unauza ile mikate haundi faida. Inabidi uweze kutoa pesa zingine zako uweze kuweka kwa ile business yako, uongeze stock ya mikate. Sasa vile vile venye hii kampuni ya wameweza kusema ya Padi Paper ama nini? Hii kampuni ya makaratasi kutoka upande wa ya Paper Sacks and Cartons kutoka upande wa Mombasa wameweza kusema kwamba wamekuwa wakitumia pesa nyingi kuweza kufanya biashara zao bila faida, kwa sababu waliweza kutuambia hivi: the company also cited that the closure of the operations was informed by the need to mitigate potential losses which were occasioned by the increased cost of doing businesses. Wamesema kwamba hawataki kuunda hasara, wanataka kuunda faida. Hata wewe ukifungua biashara zako unataka kuunda faida. Badala ya kuendelea kutumia pesa nyingi kuendesha biashara hizi zao, wameamua kufunga, waende watafute mahala ambapo a conducive environment for business iko, waweze kufungua biashara zao pale. Na Rais Ruto anaendelea kusema kwamba haja yake kubwa ni kuendelea kuwatafutia vijana milioni 1, milioni 2 kazi ili aweze kuwaajiri katika utawala wake. Sasa kazi gani hizi basi atakuwa anawatafutia vijana kipindi ambapo ameweza kuleta ushuru ambao umefunga makampuni ambayo yalikuwa yanapeana ajira kwa vijana? Ajira gani hizi ambazo anatafuta, ladies and gentlemen, kipindi ambapo ameweza ku increase the cost of doing businesses, kitu ambacho kimeweza kufanya makampuni kufunga? Because when you increase the cost of doing businesses, automatically you are making the seller or the manager of the company not to make a profit. Just imagine, for example, kama hii kampuni ya Sacks and Cartons, kuna mali ghafi ambayo wanatumia kuweza ama wanatumia kuweza kuunda hizo cartons pamoja na karatasi zao. Unapata kwamba for example hayo mali ghafi yanatoka maybe nchi za ng'ambo, na Rais Ruto aliweza kuongeza tax on imports. The moment unaongeza tax in imports, umeweza kuincrease taxes, na kipindi ambapo umeweza kuincrease taxes on imports, umeweza kuathiri operation ya ile kampuni, automatically itafunga, Wakenya wataweza kubaki bure. Have you solved the problem of unemployment? No. For you to solve the problem of unemployment, number one, reduce the taxes. Ukireduce taxes, makampuni yatakuja hapa nchini yafungue biashara zao, Wakenya wamiminike pale, na Wakenya kipindi ambapo wanaajiriwa watakuwa wamesaidia watoto wasome, watoto wapate chakula, watoto watibiwe, watoto waende mashule. What is your take, ladies and gentlemen, baada ya hii kampuni kutoka upande wa Mombasani kufunga huduma zao kutoka hapa nchini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.